Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena jioni ya leo katika mwendelezo wa masomo yetu kutoka kwa chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Kwako ni mimi ndugu wako katika Kristo, Fred Onderi. Kabla ya kuingia katika somo letu, ningependa tuweze kupiga magoti kwa ajili ya ombi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni tupendaye, tunakuja kwako jioni hii tukilitia jina lako, tunakushukuru kwa sababu ya upendo na upendo usio kipimo. Asante kwa sababu unatupenda na ungependa tuweze kuokolewa. Ndio maana umeleta kweli hizi za milele, hasa katika kipindi hiki ambapo historia ya ulimwengu inaenda kufungwa. Tusamehe kila mmoja wetu, mimi ninayeleta somo hili, unisamee, utakase kinywa changu, uweke maneno kinywani mwangu, nisije nikazungumza yangu, bali nizungumze ambayo ni ya neno lako, maandiko matakatifu na roho ya unabii. Vilevile msaidie mtazamaji anayefuatilia mafundisho haya, Kanisa la Saa 11, asiwe ni mfuatiliaji tu kwa sababu ya kuangalia na kukosoa na kuendelea kutafuta makosa, bali aweze kuchukua muda wake kufuatilia mafundisho haya kwa lengo la kutafuta ukweli na kuendelea kuangalia ikiwa ni ndivyo yalivyo, awe ni na roho kama vile ya Waberoya. Matendo 17:11. Kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amina. Basi ndugu na mpenzi mtazamaji, somo letu jioni ya leo, lina kichwa muungano wa uungu na ubinadamu. Muungano wa uungu na ubinadamu. Fungu la maandiko linatoka kitabu cha Wakolosai 1:27. Colossians chapter 1 verse 27. Wakolosai 1:27.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Siri hii, siri gani? Siri ni gani? Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Tumaini la utukufu. Muungano wa uungu na ubinadamu unaoneshwa kwa kielelezo cha ndoa. Unaoneshwa kwa kielelezo cha nini? Cha ndoa. Mjumbe wa Mungu Dada White anasema katika Christ Object Lessons, Christ Object Lessons ukurasa wa 305. Katika Christ Object Lessons ukurasa wa 305 anaelezea muungano huu wa uungu na ubinadamu, yaani katika fundisho la nini? La mama, mfano wa ndoa. Mfano wa ndoa. Kumbuka katika tunapozungumzia ndoa, mtazamaji, ukiangalia katika ndoa, hebu kuja katika mazingira yetu hapa, ndoa, wahusika katika ndoa, kuna bwana harusi anayeoa, kuna bi harusi anayeolewa, kuna wale wasichana na wavulana ambao wanajulikana kama nini? Wasindikizaji. Ni sawa sawa na wanawali. Wanawali kuna wale wapumbavu na kuna wale werevu. Sasa kazi ya wanawali wapumbavu na werevu wanafanyeje? Ni wale wanaosindikiza bi harusi. Ila watano ni wajinga, watano ni werevu. Lakini kumbuka tulianzia wapi? Bwana harusi, bibi harusi. Tuje kwa wanawali wapumbavu na wajinga. Alafu kuna wale ambao ni wageni waalikwa. Wageni waalikwa ni sawasawa na wale ambao watatoka makanisa ya Jumapili baada ya ama siku ya sheria ya Jumapili itakapotangazwa, kilio kikuu kinapopelekwa, hapo ndipo kunakuja ama kunakuwa na wageni wanaalikwa saa ya mwisho ama saa ya saa 11. Basi wale wanaitwa wanatoka makanisa yao, wanasikia ukweli ambao hawajapata kuusikia, wanasema tufanye nini? Mtubu na mkabatizwe kwa jina la nani? Bwana Yesu Kristo. Wataitikia wito huo, na ndio Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 10:16 ya kwamba na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili. Inamaanisha kwamba wako wametapakaa katika madhehebu mbalimbali huko wapi ni wapi, lakini watasikia sauti yake na watakuja. Na wanaofanya kazi hiyo ni kina nani? Ndiyo maana kwamba saa hii, kipindi hiki kabla ya kutangazwa kwa sheria ya Jumapili, ni maandalizi ya jeshi kubwa ambalo linaenda kufanya kazi hiyo. Yaani jeshi kubwa ni lipi? Ni watakatifu 144,000, na ambao ndio sawasawa na bi harusi, na ndio sawasawa na nini? Philadelphia, na ndio sawasawa na nini? Na nini? Na Sayuni. Utakaposoma kile kitabu cha Isaya 62 utakuja kuona kinachozungumziwa hapo. Kuna Sayuni na kuna huyu binti Sayuni, yaani huyu Sayuni ako na binti zake. Binti zake ni sawasawa na wale wanawali wapumbavu na werevu. Basi tuendelee. Katika mfano huo kuna wageni waalikwa, tusije tukasahau hiyo ndoa, washirika, yani wahusika hao wote. Lakini tukuje hapa sasa, muunganiko ama muungano wa binadamu na nini na uungu, ndilo somo letu. Kristo atakuja katika hekalu lake kuishi. Katika hekalu lake kuishi, Kristo anakuja. Anakujaje sasa? Kumbuka Paulo anasema ya kwamba miili yenu ni, kumbuka kwamba miili yenu ni hekalu, makao ya Mungu. Kristo anakujaje kukaa kwetu? Miili yetu ni hekalu, ndiyo kwamba tuweze kuitunza inavyofaa, tulinde, tutunze, tujali afya za miili yetu. Tunakula nini? Tunakunywa nini?
Kristo hawezi kukaa katika mahekalu ambayo hayajaweza kusafishwa na kuandaliwa na kutakaswa. Yeye anakaa mahali ambapo ni pasafi. Kisha anaahidi hili katika ujumbe wa Laodikia na sehemu zingine za maandiko. Katika kitabu cha Yohana anasemaje? Nasi tutakuja. Anasema kwamba nasi tutakuja kwake na kufanya makao yetu kwake milele, na anasema itakuwa ni kupitia wakala wa Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. Yaani Kristo anakaaje ndani yetu? Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Kristo katika hali yake alivyokuwa hapo ulimwenguni, mtazamaji, ndugu na dada mtazamaji, alivyokuwa hapa ulimwenguni, ambaye alikuwa na asili ya ubinadamu, ule ubinadamu umemzinga Yesu asiweze kuwa kila mahali. Kumzinga asiweze kuwa kila mahali ni sawasawa na kusema kwamba alivyokuwa hapo ulimwenguni hangeweza kuwa sehemu zote, kwamba kama leo angekuwa sehemu fulani hangeweza kuwa katika sehemu nyingine wakati huo huo, na kwamba atabakiza asili hiyo milele zote. Kwani hayo tunayajuaje? Kwa sababu kuna wengi wanaamini kwamba alipomaliza kazi yake hapa alirudi mbinguni akarejea ile hali yake ya kwanza ya kuwa, kwamba ako kila mahali katika namna ile ya asili ile ya ubinadamu, akiwa amebeba asili ya ubinadamu. Je, ni kweli? Hebu tuangalie kitabu cha Desire of Ages, DA, page 25. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 25. Ukurasa wa 25. Aya yake ni ya 3. Aya yake ni ya 3. By his life, kwa uzima wake na kifo chake, Kristo ameafikia kiwango cha juu sana kuweza kuleta ukombozi mkubwa ambao uliletwa na nini? Na dhambi. It was Satan's purpose to bring about an eternal separation between God and man. Ilikuwa ni mpango wa shetani kuleta utenganisho huo wa milele kati ya Mungu na mwanadamu. But in Christ we become more closely united to God than if we had never fallen. Lakini kwa Kristo ama kupitia kwa Kristo tumekuwa karibu sana na Mungu kuliko vile ambavyo tungekuwa kama hatungeanguka. Hebu sikiliza hapo, tafakari hilo kwa sekunde moja. Yaani kwamba kama wazazi wetu wa kwanza hawangekula lile tunda walilokatazwa, wangekuwa karibu na Mungu ni sawa, lakini hawangekuwa karibu naye zaidi kama vile tulivyo karibu zaidi baada ya Kristo kufanya alichokifanya. Naomba nirudie hapo kwamba matokeo ya wazazi wetu wa kwanza walioyafanya na yakamlazimisha ama yakamfanya mwana wa Mungu kufa kwa ajili yetu, yaani Kristo ametuleta karibu na Mungu zaidi ambavyo ingekuwa kama hatungekuwa tumeanguka. Naendelea hapa. In taking our nature, kwa kuchukua asili yetu, the Savior has bound himself to humanity by a tie that is never to be broken. Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifungamanisha na nini? Na mnyororo usioweza kukatika. Through the eternal ages he is linked with us. Milele zote anafanyaje? Ameunganishwa na sisi. God so loved the world that he gave his only begotten son. Yohana 3:16. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. He gave him not only to bear our sins. Hakumtoa Yaani alimtoa sio tu kwa kubeba dhambi zetu. He gave him not only to bear our sins and to die as our sacrifice, na kufa kama kafara kwetu. He gave him to the fallen race, alimtoa kwa jamii iliyokuwa imeanguka. To assure us of his immutable counsel of peace, kutuhakikishia shauri lake la amani. Nakumbuka shauri lake la amani, shauri la amani, the counsel of peace shall be between them both. Zekaria 6:13, vile vile Zekaria 13:7. God gave his only begotten son to become one of the human family. Mungu alimtoa mwanawe pekee awe mmoja wa familia ya wanadamu, forever to retain his human nature, milele zote akibakiza asili ya nini? Ya ubinadamu. Sasa milele zote amebaki na asili ya ubinadamu, yaani ile asili, ile nature, ule ubinadamu atakuwa nao milele zote. Ndiyo maana atakuwa na alama za misumari milele zote. Ndiyo maana tutakapofika mbinguni, naamini kwamba na wewe utakuwa unatarajia kwanza kumuona aliyekufia. Kama sivyo, ungekuwa unaimba ule wimbo, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Tutahitaji kumjua aliyetufia kwanza, aliyetupenda kwanza, aliyebeba dhambi zote za ulimwengu kwa ajili yetu. Utamjuaje? Kwa alama za misumari. Kumbe ndiye huyu. Na itakuja kwamba ni kwa sababu ya makosa yangu na makosa yako ndiyo yalimwekea hizo alama, ndiyo yalifanya awe na asili ya kibinadamu milele zote. Kwa hivyo tulikuwa tunaendelea hapa. Anasema hivyo itakuwa ni kupitia kwa wakala wa Roho wake Mtakatifu, Roho wa kweli. Yesu akiwa katika hali hii kwamba amebakiza asili ya kibinadamu milele zote. Naomba unisikilize vizuri kabisa hapo kwa kufuatilia maneno haya. Katika hali hiyo ambayo atabakiza asili yake ya ubinadamu milele zote, na ukumbuke kwamba Baba hana asili ya ubinadamu, na ndiyo maana tutakapofika mbinguni hautaweza kuona, yani kwamba hakuna vile unaweza ukaangalia hapo unaona kwamba Baba wanafanana na mwanawe katika hali ile ya muonekano. Kwa sababu gani? Kuna kitu mwana wa Mungu alikifanya kabla hajakuja hapo ulimwenguni, na ndicho kuzaliwa katika sura nyingine. Kuzaliwa katika sura nyingine namaanisha yani kitu kipya kimekuja ambacho hakikuwepo. Ndiyo maana ya incarnation. Sasa mwana wa Mungu alifanya nini ndiposa akaja katika mfanano wetu, ama akaja katika mwili, akawa mmoja wa familia yetu, na kwamba atabakiza asili hiyo milele zote? Na ndiyo maana he is not ashamed to call us his brethren. Yaani kwamba kwake sio aibu kutuita kaka zake ama ndugu zake. Sasa tunaposema kwamba Yesu ni ndugu yetu, yeye pia haoni haya kutuita ndugu zake, na sisi hatuoni haya kumuita ndugu yetu. Ni mmoja wetu ambaye alikuja katika mwili huu, mfanano wa kwetu, akaishi katika mwili huu, akatembea ulimwenguni hapa, akashinda. Yaani kwamba kati ya wanadamu wote alifanyika mwili. Ndo afanyike mwili, kuna kitu alifanya, aliachilia uungu wake wapi? Mbinguni. Hebu tuangalie Mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu kinaitwa Bible Echo. Bible Echo.
Bible Echo 1896, October 12. Bible Echo 1896, October 12. Paragraph yake, yani paragraph yake ni ya kwanza. At the time when he was most needed, wakati alikuwa amehitajika sana, Jesus the Son of God, Yesu mwana wa Mungu, the world's redeemer, mkombozi wa ulimwengu, laid aside his divinity, aliweka kando uungu wake, and came to earth in the garb of humanity, akaja ulimwenguni katika mwili. Hebu sikiliza hapo, alifanya nini ndo akaja? Aliachilia uungu wake ama aliweka uungu wake kando. Sasa kama unasema ama tusije tukaendelea kuwa na kubeba makosa haya na uelewa mbaya ya kwamba alikuja na uungu wake hapo ulimwenguni katika nafsi ile ile, kwamba katika nafsi ile ile, katika ule ubinadamu wake alikuja na ule uungu wake alikuwa nao mbinguni. Haingewezekana aje nao hapa na tuweze tukaustahimili. Lakini na ndio tunaambiwa kwamba ni siri, it is a mystery that God was manifest in the flesh. Mungu kadhihirishwa katika mwili. Uungu ulihitaji ubinadamu ndiposa aweze kutufikia. Ndo maana alifanyika mmoja wetu ili kwamba atufikie, ili kwamba amdhihirishe Baba kwa hali hiyo. Aliachilia uungu wake akaja hapa. Sasa hivyo inamaanisha kwamba alipokuwa hapo ulimwenguni alitumia uungu wa aina gani? Ama nguvu alizozitumia hapo ulimwenguni zilikuwa za nani? Alizitoaje ama alizitumiaje? Ni kwamba alipokuwa hapo ulimwenguni, kila hatua ya maisha yake, hasa baada ya kubatizwa, kumbuka alipobatizwa alipokea nguvu kutoka juu. Roho Mtakatifu alishuka juu yake kwa mfano wa nini? Wa ua. Na hapo ndipo Baba alimpatia uwezo ama nguvu kwa kipimo kwa ajili ya kufanya kazi kwa ile miaka 3.5. Yaani kwa lugha nyingine alipakwa mafuta. Basi alitumia nguvu za Baba yake kwa ajili ya kufanya kazi. Akawa ni kielelezo kwetu ya kwamba yawezekana na sisi tuishi bila kutenda dhambi, ila sio kwa kutegemea nguvu zetu, kwa kumtegemea Mungu, kwa kutegemea uwezo Roho Mtakatifu, uzima wake ambao aliuweka kando. Na kusudi la kuweka uzima wake kando ni kwamba aweze kutufanyia nini? Kuturidhisha, atuwezeshe tushinde dhambi. Hilo ndilo lengo kuu na ndicho ambacho Kristo alikifanya. Basi yeye nasema kwamba nikiwa nimeshasoma hiyo nukuu, aliachilia uungu wake. Ni sawasawa na Wafilipi 2:5-8 ya kwamba aliona kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Alionaje? Yaani aliachilia vyote, fimbo ya utawala na vazi la kifalme aliziweka chini, yaani zile sifa omnipotent, omniscient, omnipresent, akazivua, akaja katika mwili. Asingefanya hivyo angeuliwaje hapo ulimwenguni? Alitegemea uwezo kutoka kwa nani? Kwa Baba yake. Na kitendo hicho kwamba amezaliwa katika sura nyingine, kumbuka kuzaliwa katika sura nyingine alipokuja katika mwili, ujio wake katika mwili ni nafsi ambayo haikuwepo milele zote. Na maanisha aje sasa hapa? Mwanadamu, kwa mfano mwanadamu, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, mwanadamu ameumbwa siku ya sita. Kabla ya hapo hakukuwepo na mwanadamu. Basi inamaanishaje? Ikiwa mwanadamu amezaliwa katika siku ya sita na Yesu amekuja Na asili yetu ya ubinadamu, yaani kwamba ubinadamu umeanzia wapi? Ubinadamu wa Kristo, tuseme hivi kwamba ubinadamu wa Kristo umeumbwa ama uliumbwa kwa njia gani? Holy Ghost, Luka 1:35. Holy Ghost atakujilia ama alimjilia nani? Maria. Na kisha matokeo yake ni nini? Ni muunganiko wa Holy Ghost na nani? Na Maria. Na mtoto anazaliwa. Mtoto aliyezaliwa ni mtoto wa aina gani? Yaani ni muunganiko, amalgamation of divinity and humanity. Matokeo ya Holy Ghost na nani? Na Maria. Hapo ndipo ama hiyo ndiyo nafsi ambayo imezaliwa, ambayo haikuwepo, ambayo haikuwepo. Mtoto wa mwana wa Mungu katika upeo mpya, katika upeo mpya. Hiyo ndiyo nafsi ambayo haikuwepo milele zote, na ndiye aliyeishi hapo ulimwenguni, akashinda majaribu na hatimaye akapaa mbinguni, akiwa ule ubinadamu wake ukiwa umetukuzwa, vile ambavyo na sisi tutakaposhinda tutakavyotukuzwa na tumfanane yeye. Basi kama yeye alizaliwa na Holy Ghost, je, sisi twaweza zaliwa na Holy Ghost? Ndiyo. Anamwambiaje Nikodemu? Asipozaliwa mara ya pili mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu. Na ndo maana kwamba tunapompokea Kristo na kumwamini kwamba ndiye Mwokozi wa maisha yetu, tunapobatizwa katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, basi tunapokea nini? Kipawa cha Roho Mtakatifu, ama kwa lugha nyingine anatubatiza kwa Roho wake Holy Ghost. Kwa lugha hiyo, yani kwamba tumezaliwa pia na Roho Mtakatifu ama kwa Holy Ghost. Naamini hapo umeanza kuona taswira ama picha fulani. Tunaendelea hapa. Sasa nafsi hiyo isingekuwa kila mahali. Akiwa na wanafunzi wake angesema kwamba hata yeye ajui siku ya fanya nini, ya kurudi kwake, siku ya kuja kwa Mungu, kwa Mungu kurejesha ufalme wake. Kazi alizozifanya alizifanya kwa sababu gani? Ni baba yake aliyekuwa ndani yake aliyekuwa anazitenda, yani kupitia kwa ule uwezo wa baba yake. Ubinadamu, nafsi hiyo ndiyo iliweza kuinuliwa, ndiyo iliweza kuridhishwa kupokea uzima kutoka kwa baba yake. Alikuwa chini ya mapenzi ya nani? Alikuwa chini ya mapenzi ya baba yake, ama alijiweka chini ya mapenzi ya baba yake katika kila hali. Alijinyenyekeza. Hii yote ushikamana pamoja. Hapa ndipo kuna ushirika wa kweli wa mwili na damu ya Kristo, mwili ule mkuu na ile damu hai iliyokuwa yake kabla hajaja katika ulimwengu huu kama mbegu ndogo katika tumbo la Maria. Nakuja kuielezea hiyo. Yaani hata katika meza ya Bwana, katika meza ya Bwana tunapoitumia, tunaitumia kwa taswira gani? Kwa uelewa upi? Mwili tunaoula katika meza ya Bwana ni mwili upi? Ni ule wa Calvary ama ni upi? Hapo naomba uweze kutafakari hapo na unipe jibu, mtazamaji. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, anapowaambia wanafunzi wake, chukueni mwili huu mle, ndio mwili wangu uliovunjwa. Take this is my body which is broken for you. Mwili ambao umevunjwa. Anaposema hivyo bado hajafika kule msalabani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mwili wake kule msalabani haukuvunjwa vunjwa, ila katika meza ya Bwana tunapoishiriki tunavunja ule mkate vipande vipande. Kwa sababu gani? Unaashiria nini? Aliachilia huo mwili wa awali. Mwili wa awali ni mwili upi? Mwili wa kiroho.
Hajaja nao huku, amekuja katika mwili wetu, mwili wa kiroho, umbo la kiroho, ule usio na alama za misumari. Ulienda wapi? Alitoa huyo roho ama ghost wake, yule roho wa uzima wa milele. Lakini kabla hajafanya hilo, alitoa uhusia wake kwa mwisho wa na agano. Paulo anatuambia sisi hili katika Waebrania 9:14 hadi 20. Wosia wa mwisho na agano hufanywa na mtu aliye karibu na kufa, mmoja anayetarajia kufa, na mmoja aliye na urithi, aliye na mali. Na Kristo alikuwa na mali yote, alikuwa na uzima wa milele, alikuwa na mwili wa milele, eternal body, alikuwa na mali za ulimwengu mzima. Hizi zote zilikuwa zake, na alikuwa karibu kufa. Na ni namna gani angegawanya hazina zake na mali zake? Katika agano la milele ambapo alimteua Baba kuwa msimamizi na mtawala wa mali yake, alifanya uamuzi wa kuacha urithi wake kwa watu wake. Unakumbuka kile kitabu cha Mithali 8:21, nipate kuwaridhisha wale wanipendao. Anawaridhisha nini? Hizi zote ambazo tumeziangazia hapa, hazina zote, mali yote aliyokuwa nayo, awaridhishe wale wampendao, wale wanaomwamini na kile ambacho amekifanya, na wale wanaompokea kama Mwokozi wa maisha yao, wanaojua ya kwamba bila yeye hawawezi wakapokea uzima wa milele. Ndiyo anawaridhisha mali hayo yote. Hayo unaweza ukayangalia kwenye The Youth Instructor, Mei 27 mwaka 1897. Alishuka chini kutoka katika kiti cha enzi cha heshima, kuvua vazi lake la kifalme na taji yake ya kifalme, na kurejesha katika mikono ya Baba yake fimbo, na akiufunika uungu wake kwa ubinadamu. Alijinyenyekeza mwenyewe na kuja katika ulimwengu wote ulionyauka na kuharibiwa na laana. Yaani ukumbuke kwamba amekuja ulimwengu huu baada ya miaka elfu ngapi? Takriban miaka 4000, baada ya dhambi kuenda na kuenea sana, akiwa anafananishwa na nani sasa? Yaani Adamu wa pili ambaye ni Kristo. Amekuja baadaye wakati giza limeendelea zaidi. Na alikuja katika namna ya mwanadamu ili kuwa mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe, mzaliwa pekee wa kwanza kutoka kwa wafu, ili kuwa kichwa cha mwili mpya wa Kristo, na watu wake wangekuwa hususan washiriki. Haya yote unaweza ukayapata kwenye Wakolosai 1:15 hadi 18, Ufunuo 1:5, Efeso 5:23 hadi 32, Wakorintho wa kwanza 12:10-27. Ni kwa nini yeye ndiye kichwa na wale wanaomwamini ndiyo viungo vya mwili wake? Yeye akiwa ni kichwa, mimi na wewe tunaomwamini na kumpokea tunakuwa ni viungo. Tunakuwa ni viungo. Hebu sikiliza hapa. Yaani kwamba alikuwa katika namna ya nini? Ya mwanadamu, ili kuwa mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe. Mzaliwa wa kwanza wa kila nini? Kiumbe. Anakuwaje mzaliwa wa kwanza? Mzaliwa pekee wa kwanza kutoka kwa wafu. Hebu sikiliza. Kwa mfano, alipokuja hapo ulimwenguni, akafa pale msalabani, akafufuka siku ya tatu. Je, ndiye alikuwa wa kwanza kufufuka katika hali hiyo?
Kwamba ndiye alikuwa wa kwanza kufufuka katika wafu? Hapana. Kwa sababu gani? Musa alikufa na alifanyaje? Mungu alimfufua akampeleka wapi? Mbinguni. Sasa inamaanishaje basi? Paulo anamaanisha nini hapa? Yaani mzaliwa wa pekee wa kwanza kutoka kwa wafu. Inakuja hivi sasa. Katika hema takatifu aliyekuwa yuna namna ya Mungu alijivua hali hiyo, akaachilia mwili wake wa kiroho, akaachilia zile sifa zinazomfanyiza Mungu, omnipotent, omniscient, omnipresent, akaziachilia, akaja katika mwili wetu. Amekujaje? Yaani kwamba katika ile hali anapokuja anazaliwa katika tumbo la nani? La Maria. Katika tumbo la Maria. Na katika hali hiyo anapobatizwa na kutoka wapi? Kule majini. Ndiyo kwamba alikuwa amefufuka kutokana na mauti ya kwanza. Katika hali yake ya kwanza ya kuwa ameachilia mwili wake, ameachilia sifa zake alizokuwa nazo, namna ya Mungu, akashuka, akazaliwa, akatokea katika tumbo la nani? La Maria. Na pale katika kitendo cha ubatizo kwamba amefanyaje? Ubatizo si unazikwa alafu unafufuka. Sasa hiyo ndiyo ilikuwa ni kwamba alikuwa amefufuka kwa mara ya ngapi? Ya kwanza. Mara ya pili na kujaje? Alipokufa kule msalabani. Msalabani ilikuwa ni mauti ya pili. Na hapo msalabani aliachilia uzima wake, Roho wake Mtakatifu milele zote, aliposema imekwisha. Sasa alipotoka kaburini, yaani alikuwa amefanya nini? Amefufuliwa tena. Alikuwa amefufuliwa tena. Sasa yeye ni mzaliwa pekee wa kwanza kutoka kwa wafu, kutoka kwa wafu, kwa sababu alikuwa ameshakufa katika hema ya mbinguni, katika hali yake ya kwanza ya kuwa, na hawezi akarudia hiyo hali tena. Anakuaje sasa hivi? Hali ya kwanza ilikuwa ni uungu safi. Uungu safi ni sawasawa na kusema kwamba vile ambavyo Baba yupo leo, hivyo ndivyo Kristo alikuwa, hivyo ndivyo mwanawe alikuwa, lakini leo hii hayuko katika hali hiyo. Hali yake ya sasa hivi ni muunganiko wa binadamu na uungu, asili mbili zinazojitegemea za mmoja huyu ambaye ni nani? Ni Kristo Yesu, na ambayo ni sawasawa na ishara ya muunganiko wa ubinadamu na uungu. Lengo ni nini? Ni kutuunganisha sisi wanadamu na nini? Uungu. Kwa njia gani? Kwa njia ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu, Holy Ghost, ambaye alimtenga kutoka kwa ubinadamu wake kusudi aturidhishe tuweze kuumbwa upya na kufanywa washirika wa asili ya uungu. Hiyo ndiyo siri ambayo tumeambiwa katika kitabu cha Wakolosai 1:27. Kristo ndani yenu. Wagalatia 4:6, Mungu amemtuma Roho wa mwanawe ndani yenu aliaye Aba, yaani Baba. Aliye ndani yetu ni Kristo kwa njia ya Roho wake, yeye kibinafsi alivyokuwa hapo ulimwenguni. Muunganiko wa binadamu na uungu, yaani ile nafsi ambayo imezaliwa baadaye, ambayo haikuwa ya milele, hako mbinguni, hawezi kuwa asi hapa katika hali ile aliyokuwa nayo hapa, lakini anakuwaje hapa kwetu? Ni kwa njia ya Holy Ghost, uzima wake uliotengwa kutoka kwa ubinadamu wake, Kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, roho wake hakuweza kutengwa kutoka kwa umbo lake la kiroho. Basi kuanzia hapo unakuja kuona incarnation ndio imeleteza kwamba Roho Mtakatifu amekuwa kama nafsi inayojitegemea, nafsi mbili za Kristo zinazojitegemea. Kristo katika hema ya mbinguni, kabla hajapata kuja katika ulimwengu huu, aliweka chini mwili wake mkuu wa milele na damu. Alimwaga damu yake ya uzima, alitoa roho yake, yaani Pepo Mtakatifu, Holy Ghost. Hakuwepo Pepo Mtakatifu, Holy Ghost, kabla ya hapo. Ni Roho wa Mungu tu, yaani uzima wa Mungu, asili yao ya ndani ya Baba na Mwana. Ndo maana kwamba kuna tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, ni uzima, asili yao ya ndani ya Baba na Mwana, Roho mmoja wa milele. Ila Yesu mwana wa Mungu alipoachilia mwili wake na zile sifa, aliachilia uzima wake, na katika hali hiyo, yaani katika hali ya kwamba ni mfanano wa mauti ya aina ya hiyo, ndio akaja katika mwili wetu. Kilichobaki ama the survival of Christ, ndiyo maana ya ghost ama Holy Ghost. Na usije ukadhani kwamba shetani mjinga. Shetani anaiga kila kitu cha muhimu ambacho Mungu amekifanya. Ndiyo maana katika uungu kuna nafsi tatu, ila sio za milele, na ni tofauti kubwa sana na Utatu Mtakatifu. Sasa unaposema kwamba kuna nafsi tatu katika uungu, watu wanatafsiri vibaya, wanaona kwamba unazungumzia Utatu Mtakatifu. Tofauti ni gani? Katika Utatu Mtakatifu ni kwamba kuna nafsi tatu hai za milele zinazojitegemea milele zote, ikimaanisha kwamba Roho Mtakatifu ama Holy Ghost ni kwamba ni nafsi ambayo imekuwepo milele zote ikiwa imejitegemea, na sio matokeo ya uzima wa Kristo ama kafara yake katika hema takatifu, na akatoa uzima wake. Ukisoma kitabu cha Review and Herald, Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wa 42. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa msaidizi, mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Huyu mfariji ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Nafsi ya nini? Uzima wake. Lakini ukiangalia katika Utatu Mtakatifu hakuna uhusiano wa aina hiyo kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake. Ingekuwa ni nafsi ya uzima wake, haingekuwa ni nafsi ambayo ilijitegemea milele zote. Lakini katika uungu wa kweli inaonyesha kwamba ni matokeo ya kafara, ya kwamba Kristo aliyekuwa yuna namna ya Mungu alifanya kitu fulani katika hema takatifu, ndipo Roho Mtakatifu, Holy Ghost, akatengwa kutoka kwa ubinadamu wake kama nafsi inayojitegemea. Hiyo ndiyo tofauti, na ni tofauti kubwa sana, na inaleta tofauti kubwa na matokeo makubwa katika mpango wa ukombozi wetu. Alitoa roho hiyo na akafa mauti ya hiari bila kusurutishwa katika nyua za patakatifu pa mbinguni. Uamuzi usiobatilika wa Yesu katika Getsemane.
Katika Getsemane yeye Kristo alifanya uamuzi usioweza kubatilishwa wa kufa mauti ya pili ambayo hakuna tena tumaini la ufufuo. Naomba unijibu hapa mtazamaji kwamba alipokuwa kule msalabani ni namna gani? Swali la kwanza, ni namna gani alikufa mauti ya pili? Mauti ya pili ni sawasawa na mauti ya milele. Ni namna gani alikufa mauti ya milele? Swali la kwanza. La pili, kutokana na mauti ya milele ni kwamba hakuna ufufuo, ila mwana wa Mungu alipokufa kule msalabani, siku ya tatu alifufuka. Basi je, ni namna gani hii imekidhi mahitaji ya nini? Ya mauti ya milele, kwamba kwa sababu mdhambi mshahara wake ni kufanya nini? Ni kukufa mauti ya milele. Kwa sababu kutokana na kile kitabu cha Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti, bali hebu tuangalie hapo Romans chapter 6, Warumi 6:23, Warumi 6. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa kama karama ya Mungu ni uzima wa milele, basi mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mauti gani? Mauti ya milele. Unaposoma kile kitabu cha Early Writings, maandiko ya awali, ukurasa wa 218, kinyume cha uzima wa milele ni mauti ya milele. Ni namna gani Yesu alilipa deni hili la mauti ya milele? Na tunajua kwamba alipokufa kule msalabani siku ya tatu alifufuka. Hapo kuna kitendawili. Ila tunajua pia kwamba msalabani alikufa mauti ya milele kwa namna gani? Alikufa mauti ya milele kwa hali yake ya kwanza ya kuwa uungu safi. Yaani kwamba kabla ya msalaba angeweza kubadilisha na kuprocess, arudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa, na aache wanadamu wapotee walipokuwa wanamdhihaki ya kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jiokoe, fanya hiki. Wakamdhihaki kwa kila namna, ila alivumilia. Yaani msalaba ilikuwa ni fainali, kwamba kule msalabani shetani alimkaza na majaribu ya kila aina, na kwamba angeweza kusarenda, kuchoka, mpango mzima wa ukombozi ungekatika. Ila alivumilia mpaka mwisho aliposema kwamba imekwisha. Yaani ushindi mkubwa ulikuwa umepatikana kwa wanadamu wote. Furaha kubwa ilikuwa mbinguni. Hata ndugu wetu waliotangulia kule kina Musa na Eliya, Enoch, walifurahia sana kwa sababu ushindi ulikuwa umepatikana. Inamaanisha kwamba Kristo asingeshinda kule msalabani, hatima yao pia ilikuwa wangeporomoshwa kutoka mbinguni, na kwamba mwanadamu aliyeumbwa angepotea milele zote. Ila alivumilia mpaka msalabani. Aliposema kwamba imekwisha na alipokabidhi roho yake mikononi mwa Baba yake, ni kwa kwamba tangia hapo tena zaidi hangeweza tena kutumia ule uzima wake. Yaani alikuwa amejitenga rasmi na finally kutoka kwa uzima wake, roho wake mtakatifu, ila ni kwa faida yetu kwamba yeye afe, afe kwa namna gani? Milele, sisi tuishi. Tunaishije? Tunapokea uzima wake. Review and Herald, ukurasa wa Review and Herald ni Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wa 42, aya yake ni ya kwanza na ya pili. Bila roho kutolewa, kafara ya Kristo haingekuwa na maana yoyote.
Bila Roho kutolewa, kafara ya Kristo haingekuwa na nini? Na maana yoyote. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha. Anauishaje? Unapompokea Kristo, unapopokea hizi kweli, ni kwamba anakutunukia zawadi ya Roho wake. Unabatizwa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Umeamini nini? Uwaweza ukabatizwa kwa jina la Yesu, lakini kumbe bado haujaelewa ulichokiamini. Unaamini ndipo unabatizwa. Sasa umeamini nini? Kwamba Kristo alikufia? Alikufa kwa namna gani? Ni nini alitoa ili kwamba uokolewe? Baada ya kuelewa na kuamini hayo yote, basi unabatizwa katika jina lake, naye anakupa zawadi hiyo kwa sababu unaijua. Utapokeaje na kwamba wewe hauijui? Hapo inakuwa ni mtihani. Basi kama hujaona kwamba Kristo alitoa uzima wake, Roho wake Mtakatifu, na ambaye ndiye nafsi ya tatu katika uungu, yaani bila kukiri kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika uungu, ni sawasawa na kusema kwamba Kristo hajafanya kafara kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kitabu kinaitwa Manuscript Releases, volume yake ni ya 12, ukurasa wa 409 yake ni ya kwanza. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Kafara hizi mbili, ya kwanza kuzaliwa katika sura nyingine, kufanyika mwanadamu, na nyingine kutembea hapo ulimwenguni kufika kule msalabani. Mbili kwa hivi, kule msalabani yote yametimizwa. Hatimaye kwa kuzaliwa katika sura nyingine ni sawasawa na kwamba ameachilia uzima wake ule wa kimungu, Roho wake Mtakatifu, asili yake ya ndani, akiwa ni roho ambaye sasa ni nafsi anayejitegemea kutokana na ubinadamu wake. Manuscript Releases volume yake ni ya 14, ukurasa wake ni wa 23, aya yake ni ya 3, kwamba Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa, yani ametenganishwa na nafsi yake ya ubinadamu na akijitegemea, anajitegemea nafsi inayojitegemea, na ni nafsi hiyo ambayo inajitegemea ndiyo inatuumba upya sisi wote kwa jumla. Yeye akiwa ni kichwa kule mbinguni, sisi ni viungo, tunatengeneza ama tunaumba upya mwili wake. Na ndiyo maana kwamba watakatifu watakuwa kwenye kiti cha enzi, yaani matokeo yake ni ule uzima wa Kristo, Roho wake Mtakatifu. Bila hiyo hatuwezi tukawa wake, hatuwezi tukawa wana wa Mungu. Yohana 1:12 aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Lakini ni wangapi leo tunakubali uwezo huo, zawadi hiyo? Zawadi hiyo haijaweza kudhaminiwa inavyofaa. Desire of Ages ukurasa wa 25, aya yake ni ya pili. Aliteseka mauti iliyokuwa yetu. Mauti iliyokuwa yetu sio mauti ya siku tatu. Sikiliza. Mauti iliyokuwa yetu ni mauti ya milele, ndiyo mauti ya mdhambi. Mauti ya siku tatu ni sawasawa na kwamba kama vile watu wanafanyana ile kulala na kusubiri kufufuliwa anaporudi. Mauti iliyokuwa yetu, mauti ya mwenye dhambi, roho itendayo dhambi itakufa hakika. Ezekieli 18. Itakufaje? Inakufa na hakuna tumaini la ufufuo. Hayo ndiyo mauti Kristo aliyakufa kwa ajili yetu. Alikufa mauti ya pili kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. Uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu. Aliwaambia mitume wake kwenye chakula cha mwisho, Sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Mathayo 26:29. Na katika ufalme ataushiriki tena upya kwa njia ya sherehe ya ndoa, wakati atakapounganika pamoja na wote waliosalia wa mwili wake katika muungano wa ndoa pamoja na biharusi watakatifu 144,000. Mwili wake unaona kwa sasa umegawanyika, umevunjwa na kutolewa kwa watakatifu wake ili waule, ili kuridhisha. Na katika muunganiko wa ndoa ya mwana kondoo pamoja na watakatifu wake, mwili mpya wa Kristo unarejeshwa, unaundwa upya. Na sasa Yesu ni kichwa cha mwili huo, lakini watu wake ni viungo vyake. Mtu yeyote anajua kwamba kichwa kingekuwa na wakati mgumu kufanya kazi yake bila mwili. Yaani kwamba kichwa kifanya kazi pekee bila nini? Bila mwili. Kwa sababu oda inatoka kwa kichwa, kidole kifanye hivi, mkono ukafanye hivi, mkono huu ukafanye hivi, mguu ukafanye hivi, mambo kama hayo. Yaani oda inatoka kwa kichwa. Ndivyo kwamba oda inatoka kwa Yesu Kristo Yesu, na sisi kama viungo tunazingatia mapenzi yake ni nini, anatuagiza tufanye nini. Oda inatoka kwa nani? Kwake. Mimi, wewe ni viungo vya Kristo Yesu. Yeye ni kichwa. Mwili wake, ule mwili mkuu wa kiroho ambao aliuvunja katika hema takatifu, akaja katika mwili wetu, aliuvunja. Ndiyo, kwa sababu gani? Kama hakuuvunja ulienda wapi? Kwa sababu leo hii kuna mwili ambao uko na alama za misumari. Ule ambao haukuwa na alama za misumari ulienda wapi? Ndiyo ishara ya kwamba ule tunaposhiriki katika meza ya Bwana, mwili tunaoula ni mwili wake wa kiroho. Damu yake ni Roho wake Mtakatifu, uzima wake. Kuna nguvu katika damu. Tunapokunywa, tunaposhiriki meza ya Bwana, tunakula mwili wake na tunakunywa na damu yake, bali sio vile vya msalaba, sio mwili wa msalaba haukuvunjwa vunjwa, sio mwili wa mwanadamu tunaokula, sio damu iliyomwagika kule msalabani tunaoshiriki, bali ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Tunapata nguvu kutoka na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana ya meza ya Bwana. Na hii yote ni inatokana na kafara ambayo aliifanya nani? Kristo kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na ndiyo matokeo ya nafsi ya tatu katika uungu. Ilikuwa ndiyo kafara aliyoifanya. Hii ilikuwa ndiyo zawadi ya juu aliyotoa. Urithi wake sasa unatakiwa uwe ndani yao. Ndani ya nani? Kwamba walitakiwa wawe mwili wake ambao kupitia huo angeweza kufanya kazi katika msingi wa hiari. Hakuna zaidi ambapo mtu yeyote angeweza kuhoji uadilifu wa Kristo. Hakuna ambaye angeweza kusema kwamba alikuwa dikteta, mtawala wa mabavu. Kwa sasa ni mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Na kama mkono ukikataa kufanya kile unachoambiwa na kichwa, hakifanyiki. Ni kwa njia ya mkono tu ndipo kinaweza kufanyika. Kwa hiyo, wakati kichwa kinapohitaji mkono kufanya jukumu, mkono lazima ufanye hivyo kwa hiari. Kama inabidi lifanyike, ufalme wa mbinguni utakuwa umejengwa katika ufuasi wa hiari, yaani sio wa kulazimishwa. Hayatakuwepo manguvu. Nguvu inayovuta na kubidisha ya upendo wa Yesu itahamasisha mwitikio hai. Kumbuka Paulo anasema ya kwamba upendo wa Yesu unabidisha.
Kutenda mambo mema ni nini imekusukuma utende mambo mema? Ni upendo wa Yesu unabidisha, yani unanibidi. Upendo wake unakusukuma, unafanya kwa hiari bila kusurutishwa na mambo kama hayo. Sasa mwili wake anaurejesha tena kupitia kwa watakatifu wake wanaompokea, wanapokea uzima wake aliouweka kando kwa faida yao. Wanaurejesha tena mwili wake katika ulimwengu mpya. Kristo atakuwa amerejesha tena mwili wake kwa njia ya watakatifu wake. Na ndiyo maana katika kiti cha enzi Baba yuko hapo, mwanawe yuko hapo, watakatifu 144,000 wako hapo. Kwa sababu gani? Wameshaukamilisha, wameujenga upya mwili wa Kristo aliouvunja, akiwa ni kichwa, wao ni mwili ama wao ni viungo kwa ujumla. Na ndiyo maana ya kwamba atakapoangalia kutoka mbinguni na kuona tabia ya mwanao imefanyika kwa kanisa lake, basi atakuja na kulichukua kanisa lake. Ndiyo maana ama ishara ya muunganiko, ama muungano wa ndoa, uungu na ubinadamu. Ni mambo ya ajabu. Ushindi juu ya dhambi, kukataa kutenda dhambi ni kitu cha hiari. Kama kingefanywa sharti la lazima wa milele, la uzima wa milele, basi kutotenda dhambi kungehamasishwa na ubinafsi, na huko ni kujikanganya, kwani dhambi kwa msingi ni ubinafsi. Yaani kwamba dhambi ni ubinafsi, kwa sababu ubinafsi maana yake kwamba yaani mimi kwanza kabla ya wengine. Ila Kristo hakuweza kudhihirisha hilo. Angeweza amedhihirisha hilo, hangeweza kufa ili kwamba tuishi. Alikufa tuishi, akajinyima tupokee. Amekufa tuishi, akatuletea mfano huo. Hata alipokuwa hapa duniani alifanyaje? Aliishi kwa faida ya wengine, nasi tukaweze kudevelop hayo hayo katika maisha yetu. Ubinafsi ukome katika maisha yetu, wengine kwanza, wengine kwanza. Ndoa ya Kristo na watakatifu wake kabla ya rehema kufungwa. Ndoa ya Kristo, analikujia kanisa lake, anamkujia bi harusi. Bwana harusi yako tayari. Je, bi harusi amejiweka tayari kabla ya kufungwa nini? Mlango wa rehema. Wakati Yesu alipotoka kaburini, alitoka kama mmoja ambaye alikuwa amezaliwa katika Bethlehem na aliyekuwa amekulia katika Nazareti, na hatashiriki tena urithi wa milele wa mwili wake wa kwanza na damu mpaka atakapoushiriki kwa njia ya muungano wa ndoa pamoja na watakatifu wake na ufalme ukirejeshwa. Hebu sikiliza hapo, tafakari hayo. Alipotoka kaburini na kwamba alipopaa mbinguni, hata ushiriki tena uzima wake, yani Roho wake Mtakatifu na mwili wake ule aliovunja, ile meza aliyoshiriki na wanafunzi wake, hata shiriki tena hadi atakaposhiriki tena katika wapi? Ufalme utakaporejeshwa. Hii inatokea kabla ya kufungwa kwa rehema. Early Writings ukurasa wa 280. Yaani kabla mlango wa rehema kufungwa. Na mlango wa rehema kufungwa, utakapofungwa inamaanisha Wasabato wote generally mlango wote utakuwa umefungwa, sheria ya Jumapili inapopitishwa. Na hapo kufikia hapo inamaanisha kwamba bi harusi atakuwa ameshajiandaa na atakuwa ameshakamilishwa. Watakatifu 144,000 watakapofikia kukamilishwa, watakapo develop tabia ya Kristo, Yesu atakapoonekana ndani yao, ni kwamba basi watakuwa wametengeneza mwili wa Kristo kiukamilifu. Mwili wa Kristo huwezi ukakamilishwa kabla, yaani huwezi ukakamilishwa Mwili wa Kristo sharti ukamilishwe, ndipo mlango wa rehema ufungwe katika awamu ya kwanza. Mlango wa rehema unafungwa awamu ya kwanza kwa Wasabato. Naposema Wasabato namaanisha kwamba Wasabato wote wakiwa ni pamoja na wale wa GC, pamoja na wale wana matengenezo, mlango wao unafungwa wakati sheria ya Jumapili inapitishwa. Kisha ifunguliwe ama ufunguliwe kwa mataifa ama kwa makanisa mengine ya Jumapili, kwa sababu hao ambao ndio wametoka kwenye usabato, wale ambao miongoni mwao ni watakatifu 144,000 na wanawali werevu, ndio wanapeleka kilio kikuu kwa makanisa mengine, kuwaita wale wengine waweze kutokea kule. Yaani kuna kipindi kichache kwa watu wanaoijua Sabato na wanaoabudu siku ya Jumamosi ambao ni Wasabato wajue kwamba mlango wao wa rehema unafungwa sherehe ya Jumapili itakapofanya nini? Itakapo fungwa, pitishwa, kisha kufunguliwa kwa wale wengine. Na hapo ndipo kwamba mwili wa Kristo utakuwa umekamilika kupitia kwa watakatifu wake 144,000. Yaani kiwango yao iko juu. Kiwango yao iko juu. Matengenezo ya afya wako smart. Yaani wametengeneza vizuri kabisa. Wamekamilishwa. Wamedevelop tabia ya Kristo ndani yao. Muunganiko wa ndoa unatimilizwa kileleni na mwili mpya wa Kristo unajengwa na ufalme unarejeshwa, ufuasi wa watu wake kwa hiari kwa mshauri wao. Kichwa cha mwili mpya unarejeshwa na Yesu tena anashiriki urithi wake wa kwanza kupitia kwa watakatifu wake. Ni picha gani ya unyenyekevu? Ni picha gani ya kujitoa kafara ya ubinafsi? Hakuna kulinganisha nayo. Muungano wa uungu na ubinadamu. Kuna mengi zaidi ya kujifunza. Kwa leo ningependa kukoma hapo na kualika uweze kuwa kati ya bi harusi wa Kristo. Bi harusi wa Kristo kiwango yake iko juu. Iko juu namna gani? Tuende kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana 14 tuanzie 1. Kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Yaani waliweza kujifunza wimbo ule. Wimbo ule ni sawasawa na kwamba uzoefu ama experience, vile ambavyo wimbo wa mwana kondoo ni sawasawa na experience ambayo mwana wa Mungu alipitia. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake. Jambo la kwanza, hawajatiwa unajisi pamoja na wanawake, yaani kwamba mafundisho mapotofu, kwa mfano wanaposikia kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani, wanapothibitisha hivyo hawasubiri tena, wanaondoka bila kuangalia nyuma na kutafuta kusimama mahali ukweli unahubiriwa. Hawatiwi unajisi. Kwa sababu gani? Kwa mfano wale wanaoendelea kushikilia kule GC kwamba utatengeneza ukiwa ndani, kwamba mimi nitafanya sehemu yangu, kuna dhambi ya kishirika. Sasa unaweza ukatiwa unajisi ukiwa unatembea na nani? Na yule ambaye ni kahaba.
Ukitembea na mtu mwovu unakuwa mwili mmoja pamoja na yeye. Sasa wao wamejitenga na makanisa haya ambayo yameshikilia uongo, hawajatiwa unajisi, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Yaani wanajua tu kwamba mwana kondoo hapa hayupo, wanamfuata aendako. Wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Na katika vinywa vyao hakukuonekana uongo. Wao si waongo. Uongo sio sehemu ya maisha yao, sio dini yao. Na kualika tuweze kuwa miongoni mwa bi harusi. Uongo usiwe sehemu yao. Kingine, maana hawana nini? Mawaa. Basi Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia mafundisho haya na kutafuta ukweli, kulinganisha maandiko matakatifu na roho ya unabii, uone kama ndivyo yalivyo. Mungu aweze kukubariki. Tumalize na ombi. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu, asante kwa kuwa nasi tangu tulipoanza hadi tukafika tamati. Jina lako liinuliwe, upewe sifa, maana unastahili. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu. Asante kwa mafundisho haya. Endelea kutusaidia, usaidie mtazamaji aendelee kuyachunguza mambo haya kuwa ndivyo yalivyo na afanye maamuzi kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Wengi hawajaweza kufahamu jambo hili kwamba mlango wa rehema unafungwa karibuni, na ni kwa sababu ya neema zako na fadhili zako na upendo wako ndo maana hata mlango wa rehema hujafungwa. Ila matokeo yanaonyesha kwamba hakika tukio hilo haliko mbali, ila wengi tumelala usingizi wa kiroho. Ebu kaamsha watoto wako na mapenzi yako yatimizwe. Endelea kutufundisha maneno haya na uendelee kutupaka macho ya kiroho, utupake mafuta tuweze kuona hali zetu za kiroho. Tuendelee kukata tiketi kuwa miongoni mwa watakatifu 144,000, yaani biharusi wa Kristo. Na wale ambao hawataweza kuqualify kuingia kwenye watakatifu 144,000, hebu Baba na ukawasaidie wakate tiketi kuingia kwenye kundi la wanawali wenye busara, kwa sababu pia wataokolewa. Lakini wale walio katika kundi la wanawali wapumbavu, hebu wasaidie kila mmoja mmoja ambaye anaweza kuwa na hali yake aweze kuokoa maisha yake kabla bwana harusi hajakuja, ndipo aende kutafuta mafuta na kurudi akute kwamba mlango umeshafungwa. Haingekuwa ombi letu hivyo. Kamsaidie mtazamaji anayeendelea kufuatilia mafundisho haya, asiyafuatilie tu kwa kuyafuatilia, bali ayafuatilie kwa sababu ya kujifunza na kutafuta ukweli. Mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu?
Mafundisho
Idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa
na kutoa maonyo juu
ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.